Theme of this month, are you guys ready, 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 ready? Well, theme of the month is expand. E, diggy, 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 diggy. Yes, expand in your wisdom, expand. Kwenye career yako, expand. Kwenye the way you think, the way you have set your mind, the way you have a mindset in a certain area, expand. Don't limit yourself, yeah? Tusijilimit, tusijiwekee mipaka kwamba all my entire life, maisha yangu yote mimi nimekuwa najua moja mbili tatu, mimi nimekuwa nafanya. No, this month we are talking, tumetoka kuwa favored, na sio kwamba ndo we've dropped the favor in January, hapana, lakini as we have been favored, now we go into expansion, kwa sababu we don't receive the favor ili tukae under our roofs alafu tuseme tu I am favored, I am favored, I am favored. No, we are favored so that we can expand. Ili tunapo expand tunakuwa na greater impact, tunapo expand tunakuwa na greater results, tunapo expand tunakuwa na better world, kwa sababu kuanzia within yourself unakuwa na expansion. And as we know, expand ama expansion tunajua kwamba ni one of the ways ya kuonyesha growth. Growth kwamba I am not dead, I am not just existing, I am living. So February we are expanding.
Hi, everyone!
Hello, hello. Welcome to Sikio Podcast.
This is a platform that allows you to be heard and for you to be an ear to others in every aspect of life. Welcome on board and let's do this!
Welcome on board and let's do this.
Hello guys, what up, what up? Welcome back to Sikio Podcast. This is another beautiful, beautiful episode. Na leo kama kawaida, I am here. Kabla sijaendelea na chochote kile, kwanza kabisa, let's get to know each other. I know kwa wewe ambaye ni Sikio Podcast Tribe, I am not a new face. I am not, this is not a new voice. It is not a new sound. Unanijua, it's your girl Brenda Leafard. You can call me Brenda Beba Leafard. Na wewe ambaye it is your first time, ni mara yako ya kwanza kabisa, you are joining Sikio Podcast Tribe, because I believe you're going to stay. Nikukaribisha sana. Thank you very much for tuning in. Thank you very much for catching up with us. Asante sana kwa kutu follow, kwa kutu like, kwa kutu share, kwa kufanya kila ambacho unafanya kuhakikisha kwamba we are growing and we are touching more and more lives. Mungu awabariki sana. Thank you so much. You guys are the real MVPs, as I always say. Kwa wewe ambaye ni mgeni kabisa kabisa, this is your first time unakutana na this content, this platform, unakutana na this podcast. Let me give you a little backstory. So this podcast inakuwa hosted na two wonderful young ladies. That is myself and my friend, my very, very, very good girl, my family, Gift, you can call her Gigi. But kwa wewe ambaye ni mgeni right now, kwa sababu ya majukumu ya kifamilia na vitu kama vile, that's why you are seeing me alone. But this is not a platform ambayo iko hosted na mimi peke yangu. So tuko wawili, na most of the times pia tunakuwa na guests on board. So sometimes tunaweza tukawa watatu, sometimes wanne, lakini hao wengine wote wanakuwa ni guests. So host kama host ni wawili, Belinda Leafard na Gift or Gigi. Yeah, so welcome back again. As I've said earlier, napenda sana kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwenye this new month. We are talking about February, ni mwaka 2025. I wanted to say mwaka mpya. We have already started a new year. Ni mwezi mpya, February 2025. Yeah, God is good. We've made it through January. Mungu ametusaidia, naamini kabisa kwamba you've experienced favor. I believe umekutana na namna ambazo ukiangalia unaona kabisa this is God's doing, this is God's favor, ile mwezi wa January. And I believe kwamba umeendelea kuona mwangaza ama hatua, and you've been breaking records kwenye ngazi mbalimbali na kwenye levels mbalimbali, kwa sababu record breaking year is the theme of the year and we are working in the theme of the year. I'm a word, not theme actually, word of the year. So every month we get to have a theme of the month. January we had favor. And guess what? Since this is the first episode kwa mwezi wa pili, we are going to have another theme of the month. Sometimes maybe theme of the month inaweza ikajirudia, who knows, because We have to obey what we hear, kwamba Mungu anatuongoza. This is the theme of the month. Na the main essence ya kutembea na kwenye theme ama word of the year ni kwa sababu the Bible says kwenye Psalms 107 verse 2, "Let the redeemed of the Lord say so." Inaendelea pale, lakini pia kwenye Corinthians inaongelea kwamba what you believe you say, you speak it because you believe it. Yeah? Kwa hiyo tunatembea kwenye kuproclaim, tunatembea kwenye kudeclare, tunatembea kwenye faith, for we walk by faith not by sight. Kwa hiyo theme of this month, are you guys ready, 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 ready? Well, theme of the month is expand. Yes, expand in your wisdom, expand kwenye career yako, expand kwenye the way you think, the way you have set your mind, the way you have a mindset in a certain area, expand. Don't limit yourself, yeah? Tusijilimit, tusijiwekee mipaka kwamba oh, my entire life, maisha yangu yote mimi nimekuwa najua moja mbili tatu, mimi nimekuwa nafanya. No, this month we are talking, tumetoka kuwa favored, na sio kwamba ndo we've dropped the favor in January, hapana, lakini as we have been favored, now we go into expansion, kwa sababu we don't receive the favor ili tukae under our roofs alafu tuseme tu I am favored, I am favored, I am favored. No, we are favored so that we can expand. Ili tunapo expand tunakuwa na greater impact, tunapo expand tunakuwa na greater results, tunapo expand tunakuwa na better world, kwa sababu kuanzia within yourself unakuwa na expansion. And as we know, expand ama expansion tunajua kwamba ni one of the ways ya kuonyesha growth. Growth kwamba I am not dead, I am not just existing, I am living. So February we are expanding. Najua watu wengi sana maybe tuli expect kwa sababu ni Valentine's month, tukana expect maybe a theme ya love. Well, who knows? God mwenyewe ndo anajua kwa nini tumepewa this theme ya expand. So this month we are expanding our territories, we are expanding our capacity, we are expanding our mindset, we are expanding our boundaries, we are expanding our ability, we are expanding everything for a greater impact. Yeah. So I believe you're going to resonate with that theme of the month. So let's get back kwenye episode ya leo. By the way, na umemiss Gigi kama nilivyo miss Gigi. Well, I miss her so much. So Gigi, ukiwa unaangalia this episode, just know that I believe in Sikio Podcast Tribe. We miss you so much. Send us at least a voice note. Say hi. Yeah, I think you should do that. Well, anyways, as I've already introduced myself, the episode, theme of the month. Now let's get to the content of today. So I'm going through my notes here for this episode. Kwa sababu nikiwa na Gigi unakuta we get unajua ile ice breaking point. Yeah, inaweza ikawa maybe through stories or something like that. So na nikiwa mwenyewe ndo kama hivyo, you navigate how to make your point, you know, how to make it come to you, how to start the conversation. Yeah. Kwa hiyo I'm going through my notes. So here is what I'd written. Why not start now? Niliandika, kwa nini usianze sasa? Why not you? Kwa nini isiwe wewe? And then if not now, then when? Kwamba kama sio sasa, ni lini? So getting back to you, Sikio Podcast Tribe, huh? Yep. I'm talking to you. I'm talking to me. I'm talking to everybody. I know this is 2025. We are breaking records. It's the breaking year, record breaking year. We've been favored and now we're here to expand. Kwa hiyo sasa these questions, haya maswali yanakuja kwako kwamba kwa muda mrefu sana tangu mwaka maybe 2018, well maybe mwingine ni tangu 2016, mwingine ni 2020, mwingine ni 2023, mwingine ni 2000, hata wewe ambaye ni 2024 December, yani all of us inatuhusu. You've been having this plan, Umekuwa na mpango fulani hivi ambao unasema hivi, nitaanza biashara, or unasema hivi nita enroll niende shule, au unasema nitasoma a certain course, au unasema nitafanya a certain program, au unasema hivi nitaanza kuwa nasoma Biblia kila siku, Au unasema hivi, nitaanza kuwa na plan my days, nitaanza kuwa na muda specific wa kulala na muda specific wa kuamka. Au umeamua kwamba hivi, yani ndugu yangu wewe ulikuwa mambo mengi. Kama ni mdada ulikuwa wanawake ni wengi, wanaume ni wengi. Kama ni mkaka ulikuwa wanawake ni wengi. Sasa ukaamua jamani, enough is enough. Mimi jamani nitaanza kuwa mwaminifu. Au ulikuwa labda unatumia vileo ukaamua nitaacha. Na au ulikuwa unafanya program fulani hivi ukaamua kwamba nitaanza kufanya in a better way. Au ukaamua ama ulisema, ulijiambia nitaanza kusave hela. Au uliamua nitaanza kuwa na budget hela yangu ili niweze kuwa najua matumizi, niweze kufanya nini. Au uliamua kusema kwamba nitaanza kuwa najitolea every weekend nafanya usafi kanisani. Au uliamua kusema kwamba nitaanza kuwa nasali usiku maybe around saa 6, saa 7, saa 8. So many things nimetaja au nyingi. Labda wewe ni mume wa mtu, umekuwa na mchepuko wako huyo mmoja, umekuwa unajipa moyo wewe kwamba mchepuko mwenyewe ni mmoja, baadaye ukaona ile guilt imekuwa ni kali sana, ukaamua ukasema hivi, mimi nitaacha michepuko. Au ni mama, umekuwa na mchepuko, ni mke wa mtu lakini labda mchepuko, ukaamua nitaacha, nitarudi kwenye kubaki kuwa mwaminifu kufanya nini, au nitarudi kwenye kuwa na self development, kufanya mambo ambayo yataboresha maisha yangu. Na hapa ninaongelea swala zima la kwamba umeamua kufanya jambo ambalo litakuwa linaboresha maisha yako. Sasa mpaka leo hujaanza. Kila siku unasema hivi, nitaanza kesho, nitaanza kesho, nitaanza kesho. Kesho haifiki. Kila siku unasema nitaanza next week, nitaanza next week. Next week haifiki. Na pengine labda haujui mambo ya accountability partners, kwa hiyo hamna mtu ambaye labda anakuuliza umeanza, hamna mtu ambaye anakuuliza umefikia wapi hii kitu, hamna mtu ambaye anakuuliza hivi, ama pengine hata unaye accountability partner na anakuuliza, and then mwanzoni ukawa unapata sababu unafanya nini nini, then later ukaamua tu jamani, liwalo na liwe bana, we niache maisha yangu, maisha yangu. So here's the question, swali ni kwa nini hujaanza? Kwa nini hiyo biashara ambayo uko unataka kuianza, kwa nini hujaanza? Yaani wewe mwenyewe tu jiulize, kwa nini hujaanza? Uliamua kuwa unasema kwamba nitaanza kuwa naelimisha watu kuhusiana labda na a certain area, labda nitaanza kuwa na share neno la Mungu kama ni scripture ama kama ni video ama kama ni, kwa nini hujaanza mpaka sasa? Yaani kwa mfano ikitokea pap, na hii sio kwa ajili ya kutisha, ila kwa ajili ya kukumbusha. Ikatokea pap, Mungu huyu hapa abadan, face to face, ile physically kama ambavyo unaniona mimi hapa, ndo unamuona Mungu huyu hapa nde anakuuliza, ehe, mwanangu, kwa nini haujaanza hii biashara? Ulipanga kuanza miaka 5 iliyopita. Sababu yako kubwa kabisa ni nini? Kwamba sina mtaji, sina bidhaa, sina nini, yani sababu kubwa kabisa kabisa ni nini? Haya, Mungu anakuuliza hivi, okay, ulisema utaanza mazoezi kwa sababu unataka kutunza hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa, baby girl, child of God, man of God, kwa nini hujaanza? Utasema ratiba zangu ziko busy, nini, niko ni okay, Mungu is just there listening na nini. And this, as I said, it goes both ways. Kwako wewe Sikio Podcast Tribe na kwangu mimi. So the question still remains, kwa nini hujaanza? Nadhani jibu wewe mwenyewe utakuwa nalo kwamba at the end of the day, you know why you haven't started, lakini pia unajua namna inakukula, unajua namna ambavyo umekuwa unaweka excuses. Sasa mwaka huu ambao tumesema hivi we are breaking records, mwaka huu ambao tumesema hivi mwezi huu hapa ambao tumesema we are expanding, let us start, tuanze, kwa sababu the first question nilikuwa nimepata it just popped up, ikawa nimeandika kwamba like, kwa nini hujaanza? Like Belinda, okay, umesema utaanza kuwa una plan your days ahead, kwamba kabla kesho hujafika leo utaplan, ama ikitokea umeshindwa kabisa kuplan leo, early in the morning utaplan kwamba today I have 1 2 3 4 5 6. Sasa kwa nini hujaanza? I know it takes a lot of energy kuanza, I know it takes a lot of strength kuanza, lakini guess what? Once you start, Mungu ana namna yake. Ile vision aliyoiweka ndani yako, ile dream, ile Ile goal aliyoweka ndani yako. Mungu ana namna yake ya kuhakikisha kwamba unapochukua hatua ya kwanza, anafungua hatua ya pili, hatua ya tatu, hatua ya nne, lakini hawezi akafungua hizo hatua zingine kama hujaanza. Hawezi akafungua hatua kama umeamua tu kuweka kwenye daftari lako, kwenye simu yako kwamba nitaanza biashara, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa nakula healthy, nitakuwa nawahi kulala, nawahi kuamka, nitakuwa nafanya majukumu yangu, nitakuwa mwaminifu, nitaacha kuwa na excuses, I'll be diligent, nitakuwa mwaminifu. Kama haujaanza, there is no way utaweza kupata hatua nyingine, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama kwenye the Bible, in the Bible wakati wanavuka mto Jordan, it took wale walioshikilia sanduku la agano kuweka miguu ndani ya mto Jordan ili maji yaweze ku part ways. Kwa ina maana wasingeweka, wasingedumbukiza tu yale maji yasinge part ways, taifa la Israel lisingefanya nini? Lisingeweza kupita. And here, as I'm talking, as I'm reciting this story, ama I'm retelling this story, nakumbushwa pia kingine, thank you Holy Spirit. Nakumbushwa pia kingine kwamba wewe kuto kuanza kwako, yani sisi, mimi na wewe, kwenye zile areas ambazo Mungu ametupa, ametuwekea ule mzigo ndani yetu, kuto kuanza kwetu, kuna watu wengi nyuma sana tunawakwamisha. Yani wewe kuto kuanza hiyo biashara, kuna watu wengi sana unawakwamisha, wale ambao wanatakiwa wawe wateja wako, wale ambao wanatakiwa wafaidike na hiyo faida yako, wale ambao wana produce hizo bidhaa ambazo ulikuwa unataka kuuza. Sasa ukiproduce wewe hujaanza, nani atakuwa nani atanunua kwao ili akaziuze? Haya, yule ambaye anatakiwa kutumia hiyo bidhaa, haijalishi labda ni service. Maana unaweza ukadhania bidhaa kwamba labda let's say ni something tangible, but it could be a service. Nani ambaye anatakiwa ahakikishe kwamba wale watu wanahudumiwa, wanapata kama wewe hauanzi? Haya, watoto wako wanataka waone familia ambayo iko complete, familia ambayo iko whole, lakini baba hauanzi uaminifu, mama hauanzi uaminifu. Ina maana wale watoto wanaendelea tu kupata ile image and faithfulness, wanaendelea tu kupata image ya broken family. Kwa kuna watu wengi nyuma sana ambao tunakwamisha kwa kuto kuanza. So the question comes back, why not start? Why? You have to answer that question yourself, na wewe ndo unajua. Nadhani wengi wetu unakuta tunakuwa tumejaa sana na excuses, tunajawa sana na kujionea huruma, tunajawa sana na kusikiliza zile voices ama zile sauti za ndani yetu ambazo zinatukandamiza, ambazo zitatuonyesha negativity, negativity concerning that thing, lakini tunasahau kuamplify ile voice ambayo ilisema na sisi the moment we got that vision ambayo tukasema tutaanza. Hata kama hiyo vision ni directly inakuhusu wewe, trust me, hata kama inakuhusu wewe unadhania kwamba hakuna third party ambaye anahusika, the fact kwamba it makes you better, kuna watu nyuma yako ambao wanakuwa wanafaidika ama wanakuwa affected na wewe kuwa bora ama kutokuwa bora. Kwa hiyo either way, I remember nadhani Mwalimu Makwaya kwenye one of his posts, na pia kwenye zile conversations ameshawahi kuisema mara nyingi sana kwamba swala zima la kumtumikia Mungu ama swala zima la sisi kuwepo hapa duniani ni kwamba mapenzi ya Mungu yatimizwe, ambapo mapenzi ya Mungu kutimizwa kwake ni kwamba we are serving God and then we are serving his people. Yeah? Kwa mapenzi ya Mungu yako yanaenda ni kwamba like there is God and there are his people, ambapo hapo hatuwezi tuka avoid ama hatuwezi tuka neglect the fact kwamba our lives are directly affecting other people's lives. Kwa hiyo kuto kuanza kwetu kuna waathiri watu wengi sana. But also imagine, just imagine ungeanza, ungekuwa umeanza. Kuna this quote inasema hivi, the best time to start was 20 years ago or maybe 5 years ago or maybe 10 years ago. That is kind of a sad thing kwa sababu ukiangalia, I didn't start 5 years ago, I didn't start 10 years ago, I didn't start 2 years ago. Hata sasa bado sijaanza, naangalia this episode. But guess what? The second part of that quote inasema hivi, the next best time to start is now. Kwa sababu miaka 5 itafika mbeleni. This is 2025, 2030 itafika. Tumetoka kupokea uongozi wa different leaders wa kutoka nchi za Afrika ile kuhusiana na Mission 300 ya 300 million ya kupeleka energy ama Waafrika milioni 300 by 2030 I believe wawe wamefikiwa na umeme, which means 2030 itafika. Kwa kama hatukuanza 2020, the next best time to start is now, kwa sababu the next 5 years will come, the next 1 month will come.
February hii hapa, January tuliimaliza, so yeah. And then there is that other part inasema hivi, why not you? Kwa sababu kuna ile tendency ya kwamba, na hii inaongelea hata mimi mwenyewe unakuta wananipata. Unawaza maybe I'm not good enough. Au unawaza sometimes unaona kwamba what if I succeed? Will I be able to handle the success? Unajua there is that part, eh? Kwa sababu sio kwamba muda wote tunawaza tu negative ndo zinazotukwamisha. Sometimes even success can make somebody freeze. Kwamba muda mwingine unawaza what if I succeed? What if I become very successful? Sasa hapa siongelei tu kiuchumi peke yake. Labda let's say you are a teacher of the word of God ama you are an author and then ghafla boom, umeandika vitabu, vitabu vyako vimekuwa discovered. Hey, ghafla New York Times bestseller. You are not prepared for that. And you're like, so sometimes unajikuta ni failures zinatufanya tuwe stuck, but also sometimes ni zile yale mawazo kwamba what if I succeed? Eh? Itakuwaje? Hivyo kama hivyo. Kwa hiyo the question is why not you? Kwa sababu hata kama umefanya, umeanza, it didn't work out. Kuna kitu ambacho mtu tunakuwa tumejifunza na the person ambaye you are going to be kabla ya kuanza na baada ya, na maybe that thing haijafanikiwa, you are not going to be the same person. And I love Gigi huwa ananitumiaga post that this Kenyan girl anaitwa Murugi. Murugi ana very positive mindset. Napenda sana her mindset, yani naipenda sana sana, na naambiaga Gigi, yani I am praying to God that I keep developing myself in different ways through prayers, reading the word, through what, learning, sijui attending seminars, whatever, lakini niweze kucultivate a positive mindset. Sasa Murugi anasema hivi kwamba yeye maisha yake yote akiwa anafanya jambo, first of all anakuwa anaenda na ile faith ya kwamba this thing will succeed, lakini ikitokea kwamba imefika mwisho ile kitu, she doesn't term kwamba I have failed. Unajua ile, au labda that thing maybe didn't work out, maybe it's a business, it's a project or whatever. She doesn't term that kwamba that is me, I have failed. She can separate kwamba okay, this is the end of this project, ama this is the end of this season. It was a season, imefika mwisho, kama ambavyo kuna msimu wa mvua umefika mwisho, kama ambavyo kuna msimu wa jua umefika mwisho, ili kupisha msimu mwingine. Kwa kama this didn't work out, it means imeisha msimu wa huu hapa ili kupisha msimu mwingine. Sasa most of us we don't have hiyo mindset. Kwa unakuta sometimes ile fear of failure inakuwa inatucripple to even start. So I'm calling you out today. Haha, let us start. Tuhakikishe kwamba tunaanza. Lakini pia swali lingine ambalo nilikuwa nalo hapa kwamba if not now, when then? Ama then when? Okay. Umekuwa unatamani sana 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 kuleta positive impact kwenye maisha yako. Umekuwa unatamani sana kuleta positive impact, kubadilisha some things to make yourself better, your life better. Maybe you're married, you have kids, you have a wife, you have a husband, maybe you are an elder sibling, you have younger siblings. There are some people looking up to you directly and you know that. So you've been trying your level best. You've been doing your best to make sure kwamba you're having a good life, ama a better life, creating a better future and stuff like that. Sasa kama hatuanzi sasa, tunategemea tuanze lini? Kama hauanzi sasa, unategemea uanze lini? Kila siku you've been saying nitaanza kesho. Kila siku you've been saying nitaanza next week. Kila siku you've been saying nitaanza next month. And then by saying nitaanza kesho, tukajikuta wiki imepita. By saying nitaanza kesho, wiki ya pili ikapita. By saying nitaanza kesho, wiki ya tatu, ya nne, then it's a month. January imepita. Tuko February. So if you don't start right now, when are you planning to start? I'm here trying to remind us all. Kuna mtu ambaye amekuwa anakaa kwenye hii guilt conscious, anaona kwamba all my life I've been living this impure life, kwenye upande labda let's say wa mahusiano, kwamba I've been trying to date right, kwamba sitaki kuengage na sexual activities kabla ya marriage. Na hii sio tu swala kwamba the Bible doesn't condone that, ama hata any other faith book naamini ambao sio waamini wa Biblia. Sidhani kama kuna imani ambayo Ya imani ambayo ni sahihi, ambayo ni constructive. Sidhani kama kuna imani ambayo inanini kutokana na madhara ambayo yanatokana na ile engagement ya sexual activities before marriage, ama ukiwa umeoa na mtu ambaye sio mke wako, sio mume wako. So umekuwa unajaribu sana kwa sababu your mental state is a very unhealthy. Nje unaonekana uko smart, unaonekana uko happy, lakini when you sit with yourself, kuna hali fulani unaisikia, the guilt, the condemnation na kila kitu ambavyo of course they don't come from God, kwa sababu Mungu ana convict, it doesn't condemn, lakini ile hali yote it doesn't sit right with you, with your soul, with your spirit. So umekuwa ukijaribu, lakini you can only do that ukiwa hauko kwenye relationship. And then ukiwa kwenye relationship unajikuta you end up doing what you don't want to do. So umesema maybe I'll look for help, nitatafuta msaada, mentors wanisaidie how to date the right way, ama I'll read books ambazo zitanisaidia kujua what activities I can have kwenye relationship ili nisiwe naweka mazingira ya just sexual immorality na vitu kama hivyo. But then you don't start, hauanzi, sweetheart, tutaanza lini? So this episode is basically telling us, and I believe God is speaking to you. Naamini Mungu anaongea na wewe kwamba umekuwa unasema nitaanza, nitaanza, but haujawahi kuanza. Ukishasema nitaanza, kuna vitu vingine, I'm reminded here, thank you Holy Spirit again. I'm reminded here kwamba kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wako. Maybe mifumo ya kiroho ya namna ambavyo vitu vina operate, but still we cannot say sijaanza kwa sababu mifumo hainiruhusu. You have a part to play. You can pray for those mifumo, you can pray kwa ajili ya hizo systems ili mwisho wa siku uweze kuwekwa huru, kwa sababu kuna mchungaji mmoja alisema hivi, I don't think and I don't believe, mchungaji alisema, this is not me, mchungaji alisema, I don't think, I don't believe that Yesu aliacha enzi, akaacha kila kitu chake, alafu akaja duniani ateseke, asulubishwe, avuliwe nguo, atemewe mate, apigwe misumari, sijui afanyaje, just for you and me to not hear him, ama just for him to stay quiet and to stay aside. Yani kwamba I go through all the trouble ili mradi tu atuchumie. There's no way. There's no way. What I want to say ni kwamba hata pale ambapo unaona kwamba some things are bigger than you, Mungu bado yupo kwa ajili ya kusema na wewe, kukusikilizisha kwamba okay, mwanangu, hapa omba hivi, mapenzi yangu yatimizwe kwenye maisha yako. So unaona Yesu mwenyewe wakati anaomba pale Getsemani, it was something bigger than him. His flesh, yani bigger than his flesh, kwa sababu he's God. So kwa sababu alikuwa kwenye hali ya mwili, it was something bigger than his flesh. Baadaye akasema roho ila, lakini mwili ni dhaifu. Na baadaye akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Sio kwa mapenzi yake, yani sio kwa mapenzi yangu, ni mapenzi yako yatimizwe. Kwa sometimes some things zinakuwa hazianzi ama we don't start kwa sababu maybe something is bigger than you. But what if you just say a prayer, Mungu, mapenzi yako yatimizwe in this business. Believe me, there is power ambayo itakuja kuhakikisha kwamba kwa sababu genuinely unataka kweli mapenzi ya Mungu, na mpaka Mungu anaweka hiyo kitu ndani yako ni kwa sababu kuna mapenzi yake ambayo inabidi yatimizwe kupitia hiyo kitu. Kwa hiyo Mungu ataachilia neema yake, nguvu yake, kwamba mapenzi yake yatimizwe. So you find yourself unaanza, unapata the help, unafanya nini, and then as you go along everything unfolds. So this is it. I am here reminding us all to start. Make sure you start this February. Start, start, start. Because the best time to start was some years ago, maybe 2 minutes ago. But the next best time to start is now. And then, if not you, who? Ama why not you? So make sure unaanza. It was your girl Brenda Baba Leaford kwenye this episode. I believe imekugusa, imekuhudumia. Na please share with me, share with us which part imekubariki, which part imesema na wewe. Lakini pia don't forget to share with other people. And also don't forget to comment, like and share. Na nashukuru sana Sikio Podcast Tribe. You guys are the real MVP. Mmekuwa mnaendelea kusubscribe, mnakuwa mnatufollow, mnakuwa mna share our content. Guys, we are truly, truly, truly humbled and we are so grateful. We love you. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwatunza, and let us go and expand. Let us go and start. Until next time, it's me, your girl, Brenda Baba Leaford. Ciao, ciao.